Kia, kama nilivyokuambia, mimi nitakuwa nakuja pale kwenu kwa kujibaiba hapo kwa kakaako.
Kwa nini sasa?
Wewe umjui kakaako. Kakaako mkali yule. Yaani mkali huwezi amini. Sisi ndio tunamjua katika kijiji hiki tunachoishi sisi.
Yaani ina maana kakangu ndo yaani mkorofi kiasi hicho?
Yaani ninavyokuambia hivi, kakaako ni mkorofi, ni mkorofi pale kwanza hapiti mtu, haingii mtu pale. Yaani tunavyozungumza hivi, kwanza kama akitokea huku mbele mimi sijui kitakachotokea. Haki ya Mungu kabisa.
Lakini mimi ninavyomfahamu sio mkorofi kama unavyoongea wewe.
Aso haki ya Mungu mkorofi, utakuja ujione sasa kufanya kitu kimoja. Kwa kakako ni pale naona nimeshakufikisha. Ila kuna njeko hapa hivi, njoo kunjia hapo uondoke zako. Utafika.
Jamani, sisi unipeleke.
Yaani kaka yako shida sio kukupeleka, shida ni kaka yako. Yaani tuende kwanza.
Yaani mimi ninavyomfahamu na unavyonieleza ni vitu viwili tofauti.
Kakako mkali. Yaani ni hivi, kakako ni mkali, ni mkali. Hakuna mtu anayekatiza pale nyumbani. Kwanza ukipita tu pale nyumbani, hata kama umepita kwa, yani sijui inatakiwa pale, sijui upite umetoka wapi.
Kweli?
Lazima utakutana na maswali. Unatoka wapi? Unaenda wapi? Ndio maswali yake hayo. Kabisa ni. Nakwapia. Yaani ndivyo alivyo kakako. Sasa mimi naona njia bwana, pita hii hapa, unanyosha hapo na kutokea kwa kakako. Mimi nimeshakufikisha. Basi.
Asante.
Haya, nitakuja kutembelea.
Nafurahi kufahamu.
Haya, asante, nitakuja kutembelea baadaye.
Haya, karibu.
Haya.
Bye.
Haya, bye. Bye.
Bye.
Mdogo wangu. Ehe, kwanza umepajuaje hapa?
Kuna mkaka amenisindikiza mpaka pale ndo akanionyesha nyumba.
Mkaka?
Ndio. Ameishia tu pale akanionyesha nyumba akaondoka.
Twende ndani. Wewe unasema hapa kakuleta mkaka. Twende. Ah, nimemisi gwaride. Afu jue umtana kuwatingisha kama mwanajeshi kweli. Kumbe hamna lolote, maskini sijapitia hata ugambo. Sema wananiogopa. Ila ningekuwa mwanajeshi mimi mzee. Guu panda. Guu sawa. Twende mbele. Sasa hapa kweli mimi mwenyewe naona kwenye video. Yule jamaa sasa mbona maneno ya kati siyasikii, neno nasikia mbele. Sasa mguu panda. Silaha begani. Mbele kidogo. Mguu nyuma. Shusha chini sasa. Sasa yule jamaa anaongeaga yule maneno mbona simsikilizaji maneno yake anavyoongeaga. Macho utamsikia tu. Yale ya katikati uyasikia. Sasa hapo ndo pala pana kuchanganyaga yule jamaa. Anatukana yule. Basi akamaliza pale sasa ndo. Huyu kulia. Mbele geuka. Dogo mbili. Tena geuka. Twende tena. Mbele. Sasa pale nini kinaendelea hapa? Njoo.
Shikamoo POTI.
Mimi nani?
POTI.
POTI ni nani?
Majeshi mstaafu.
Umefuata nini hapa wewe mgambo? Umekujaje kwenye kambi ya jeshi?
Nilikuwa napita tu mara moja naondoka.
We, usisababishe nikakuchukulia bunduki nikakumwaga ubongo wako. Hii njia hapitagi mtu hapa. We toka lini mtu kapita? We mgeni hapa?
Mimi
Unijui mimi? Haya, ulikuwa unaenda hapa.
naenda huko gengeni, babu kaniagiza.
Ina maana njia zote uko hujaziona, huja kukatisha hapa kwa POTI, mwanajeshi mstaafu.
Nilikuwa naenda huko gengeni.
Nitakujaga nikuue. Nitakujaga nikuue.
Giza.
Sikiliza. Kabla sijafumbua macho huo ushaondoka. Nenda, nimekwambia. Nimekwambia nenda. Nimekwambia huku, huku. Wewe usababisha mimi nikija kuua mtoto wewe. Nimekwambia huku, nenda huku. Wewe huku. Hii mitoto mingine siku. Huu uwanja wa mwanajeshi, POTI mstaafu. Toka lini hapa kakatiza paka? Hapa naamka hapa sioni hata ile nyayo ya mbwa hapa kukatiza. Ala. Naila, mimi nimekuita hapa.
Ndio kaka.
Kukuita kwangu hapa, wewe mimi ni mdogo wangu. Umekuja kwa kaka yako hapa kuja kuishi.
Ndio.
Lakini hapa umekuja kwa mwanajeshi. Hey, mimi mwanajeshi hapa.
Kaka uko jeshini umeenda lini?
Hayo wewe hayakuhusu, mimi ni jeshi la kujitegemea. POTI mimi hapa. Mimi nilitwaga huku nani huku nikaenda kutegua bomu. Bomu nimetegua kwa mdomo mimi hapa.
Sasa kaka, kama wewe ni mwanajeshi, mbona nyumbani sisi hatujui kama wewe ni mwanajeshi?
Siri za jeshi huwezi ukazitoa kwenye familia. Alafu isitoshe hao wazazi unaweza ukawaambia wewe mwanajeshi wakaanza kulialia, oh mwanae tu sijui unaenda kufa sijui na nini. Ndio maana nimenyamaza kimya. Sasa umekuja hapa. Kama umekuja hapa, hapa utaishi kwa masharti. Hutaki, rudi nyumbani kwa mama. Upo tayari?
Sawa, niko tayari.
Huu uwanja hajawahi kufika mtu. Akanyagagi mtu hapa. Wananiogopa mimi POTI. Mimi na bunduki, nikupe siri, na bunduki ndani.
Kaka, huoni kwamba hilo ni tatizo? Uko mwenyewe yani hata hujaoa na yani hutaki mtu akanyage. Je, siku umepata tatizo maybe majirani wanaweza kukusaidia hata kwa huduma ya kwanza.
Sema hilo nalo neno. Mimi mwanajeshi najisaidia mwenyewe. Sisi vitani kule mtu anamwagika utumbo.
No, huwezi jua ya Mungu mengi.
Vitani kule mbona sisi mtu akipigwa risasi anapigwa risasi anamwagika utumbo, anatembea, anakuja tunajisaidia wenyewe, hilo kawaida.
Sasa ushasema jeshini.
Sasa sikiliza. Nisikilize, usitaki kunipanda kichwani. Na unaona maswali maswali ya kunichokonyoa chokonyoa mengi mpaka unataka kujua jinsi gani silaha ninavyoitumia na nini na kuona unaanza kunipanda kichwani.
Basi kaka nisamehe.
Sawa. Hapa asikanyage sura ya mwanamume. Maana yake ninavyojuaga ukiwa na koo majogoo yatakuja. Sasa hapa sitaki kuona sura ya mwanamume yoyote. Mimi unaona mimi nina mke?
Hapana.
Nina mtoto?
Hapana.
Sitaki mtu aje kukanyaga katika uwanja huu. Sawa? Na hivi sasa hivi natoka. Naenda zangu huko kuangalia mahitaji. Kwanza unakula nini leo?
Kisamvu.
Kisamvu. Naenda kutumia ndani. Ujichunge bwana. Ndani eh? Asije mtu hapo, ujichunge bwana. Na ila jiangalie.
Nani?
Mwanajeshi mstaafu.
Shida? Yaani wewe unajifanya kamanda na kufuatilia toka kule. Unakwenda una movie. Yaani
Nilikuwa
nilikuwa na wewe unataka kuniambia nini? Unakwenda
nimepita tu mara moja, nilikuwa naenda huko bondeni.
sikiliza. Sasa kabla sijakwenda kukuchukulia bunduki, nikupe siri. Nina bunduki ndani. Ile ya Van Damme. Unaijua ile bunduki ya Van Damme? Na nimejejeja. Sogea hapa, sogea, sogea, sogea bwana. Sogea usababishe nikamwaga nikakumwaga damu mavi. Na adhabu zangu za kijeshi nataka leo nizikumbuke. Sawa? Unajua hapo nilipokukamata kama ndo ningekuwa na afande Chacha, afande Obale, ungesikia vita ni vita mura. Chini, juu, chini, juu juu, chini, juu juu, chini, yote nini? Yote kura, yote nini? Yote kura. Nana. Galagala baba. Usisababishe makubwa. Juu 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 juu. Juu juu, chini. Juu juu, chini. Yote nini? Yote kura, yote nini?
Sirudi POTI, sirudi.
Wewe.
Sirudi POTI mzee. POTI sirudi.
Mimi sikiza kwanza. Simama kwanza nikwambie vyeo vyangu. Mimi kopo kamanda. Nyanyua tu. Piga mbili tatu. Changamka bwana, changamka bwana, changamka. Kama sijaenda kuchukua bunduki. Chini, chini, chini. Weka duda hilo, acha duda hilo. Chini. Juu, chini. Juu, chini. Bimbilika, bimbilika, bimbilika.
Nimechoka.
Bimbilika bana wewe. Naenda kuchukua bunduki. Nyanyuka, nyanyuka. Sasa sikiliza. Mimi ni nani?
POTI.
Mimi ni nani?
POTI.
Mimi ni nani?
POTI.
Kawaambia wananchi. Njoo, njoo, njoo. Aro, kuja. Wewe usitaki niongelee mambo ya kijeshi. Aro, mwita Obare Chacha, vita ni vita mura. Chini. Juu. Chini. Kuna maji pale.
Kaka yamekatika.
Ushukuru wewe. Beba dunia, beba dunia. Beba dunia. Wewe hujui jinsi ya kubeba dunia? Wewe hujapita jeshini. Sasa kumbe hujajua kabisa hujapita jeshini. Umefuataje hapa kwenye uwanja wa POTI? Jeshi mstaafu. Ulipitaje hapa? Sikiliza, nisije nikakuua kabla sijaenda kuchukua bunduki yangu. Waadisi wananchi. Basi. Umeniamini kama mwanajeshi? Umeniamini kama mimi mwanajeshi kakako?
Usifanye hivyo bwana. Kwani unanyanyasa wenzako? Yaani wewe una roho gani?
Ah, njoo bebe dunia, njoo bebe dunia.
Mbona kwa mnyama hivyo?
Njoo bebe dunia. Njoo bebe dunia. Njoo bebe dunia. Unapishana na mwanajeshi? Ndani.
Kaka unavyofanya sio vizuri.
Ndani.
Unavyofanya sio vizuri. Fanya wanajeshi wenzio huko lakini sio wanajeshi.
Nisikilize wewe, nisikilize, usitaki kunipanda kichwani. Utarudi nyumbani, ndani. Nimekwambia ndani. Nyanyua kwanza. Weka zile adhabu.
Babu.
Naam.
Ah. Za huko.
Ah, njema, naona upo upo unaangalia nani mazao yetu ya karanga huko.
Bwana ninaangalia na kuku wangu hapa.
Sipo lakini karanga.
Simuoni.
Maana itakiwa nimemisi kula nanilii miogo na karanga.
Utakula. Mimi naangalia kuku. Akili yangu yote iko katika liko kwetu mwekundu.
Kaenda wapi tena?
Simuoni.
Ai. Nikamcheki ndani.
Sasa hizi nguo ulikuwa unapakia mchanga machimbo?
Amna, hizi nimedondoka tu mara moja ni wakati nakuja kutokea huko.
Ha! Babu.
Hey.
Na huku nyuma vipi?
Ah. Nakuhadisia baadaye mzee wangu.
Huyu bwana ana matatizo huyu. Haya.
Unajua mwanangu, tizama wale watu wanapokwenda ovyo. Ili sehemu ya mashamba kule wanavamia vamia ovyo, wanavamia vamia ovyo. Tusikae haki yetu tukaikosa. Tujipange, twende nikakuoneshe mipaka huku na huku na huku na huku na huku. Kwa sababu dunia sasa alizi mali.
Sawa baba, lakini natakiwa uongee nao vizuri. Dunia sasa hivi ishabadilika.
Odi odi. Odi mzee Kobo.
Karibu, karibu. Karibu. Oh, karibu ndugu yangu.
Shikamoo mzee wangu.
Habari zako?
Sawa. Habari za sasa?
Salama kabisa.
Haya, za nyumbani.
Ah, njema mzee wangu, naomba jembe.
Majembe? Wewe kwa jembe kwangu wewe.
Mimi
Babu yako Mnyukwa alikuwa na dadake nitaka nimuoe mimi. Lakini kanifanyia figisu figisu mpaka nimemkosa. Hivi ungelikuwa naingia ndani tu achukua jembe unaondoka.
Ah, kawaida tu hilo.
Bana roho mbaya yule kwa. Hebu nenda kampe jembe.
Baba naye bwana.
Hapo ungekuwa na fursa tu. Ningempata yule. Dadake? Ah, nilimpenda bwana, nilimpenda mimi.
Wewe right. Right. Wewe right. Subiri hapo. Wewe right. Wewe right. Wewe right. Right. Hebu subiri wewe. Wewe right. Right. Ndio mpumbavu eh. Watoto wengine wapumbavu kweli. Yaani POTI mwanajeshi mstaafu anakuita umependwa, unakimbia kimbia. Hujui kapoteza bahati huyu. Kwa POTI hapa mwanajeshi mstaafu, kamanda. Hai.
Laiti! Laiti!
Baba.
Mbona hivyo unakimbia?
POTI alikuwa ananikimbiza baba.
Anakukimbiza? Sababu?
Sijui.
Ngoja atanitambua. Yeye atakutawala hapa. POTI huyu, nini anafanya kitu kama hiki? Chini mtu.
Hivi kwa.
Ah! Bwana POTI. Kamfukuza mwanangu. Nimemuuliza kwani una shida naye gani? Umemfanya nini? Sikumfanya kitu.
Yesi kamfukuza mwanao. Yule mtoto mdogo kwetu. Bwana Kobo, mbona ujiongezi kila siku kwa yule?
Ah, tutawala.
Yule kama kamfukuza mchana mwanao. Sisi yule tutamfukuza kijiji chote usiku. Hatuna masiara naye.
Sawa sawa.
Hiyo kazi bana ichukua na gongo na nini. Yule kijana anaweza kwenda kukuumiza wewe.
Ulosema hivyo ndugu yangu. Ndugu yangu umesema hivyo, mimi naaminiana na wewe.
Au hujui kazi zetu?
Ah, nazijua. Ila atutisha tisha.
Sasa nini anakufanya? Basi yule sisi hatutishi.
Eh?
Yeye kama anatisha ile ile kama ni mvua yale maradu.
Eh.
Mvua ndogo. Lakini sisi tunafanya kazi inayoonekana.
Ah. Eh, eh. Eh.
Haya sasa unaelekea wapi bwana? Mimi nakwenda huko.
Ah, twende.
Haya.
Twende.
Kana anakusumbua mtoto mdogo yule bwana.
Naila,
Be kaka.
wewe nilishakwambia mwisho wako kutoka pale uko wewe unafanya nini?
Nilikuwa naangalia maua, kaka maua yako mazuri.
Hayo nimepanda mimi POTI mstaafu. Sasa sikiliza.
Ah, niambie kaka.
Nakutuma dukani. Ile njia ulokuja naye siku ile hujaona kuna duka genge pale na duka.
Ah, niliona kule.
Utapakumbuka?
Ndio.
Nataka nikutume. Nenda kanue nyanya. Sasa sikiliza. Natema mate hapa. Naila, kama mate hajakauka, uwe umesharudi hapa. Unanisikia? Haya wai. Naila nikikufuatilia na kumwaga ubongo. Na kumwaga ubongo kabisa nakwambia.
Afadhali nimekuwa njoo kwanza tuongee. Yaani nimesimama hapa nilikuwa nakusubiria, najua utapita.
We, kaka kanipa dakika hizo niwahi sokoni.
Kwa hiyo basi nitakuja kwenu baadaye.
Siku nyingine. We, umesahau we.
Ah.
Wewe dada. Vipi hapo?
Za size.
Ya saizi ungezijua ungechuma kisambu katika shamba la POTI wewe. Wewe unamjua POTI wewe? Nitakubaka wewe. Wewe unanijua mimi wewe? Njoo, njoo mwenyewe, njoo mwenyewe.
Si ujirani tu.
Ukikimbia nikikukamata na kumwaga ubongo. Njoo, njoo nimekwambia. Nimekwambia njoo.
Si ujirani tu.
Mimi sina ujirani na mtu wewe hapa. Mimi na ujirani na mtu hapa. Njoo. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo. Njoo, njoo. Njoo. Mimi na ujirani. Mimi POTI sina ujirani na mtu hapa.
Kwani si ujirani tu na
Sina ujirani na mtu. Sina. Wewe dada yangu nisikize. Sina umwenyekiti.
Sina udiwani, sina mbunge.
Poti sitarudia tena kuchuma.
Njoo, njoo, njoo.
Sitarudia tena kuchuma kitabu chako.
Wewe dada wewe. Wewe dada wewe. Nani kakutuma? Nani kakutuma?
Hamna.
Sasa sikiliza. Ukiingia kwenye kambi ya jeshi huwezi kuondoka bila ya adhabu. Unanielewa sijui? Piga magoti. Piga magoti bwana. Mbona kani kwa kibongo? Mimi ni kamanda. Mimi nishategua mibomu ujue kwa meno ujue. Usinisumbue wewe mtoto mdogo sana kwangu ujue. Juu. Chini. Juu. Chini. Juu juu. Chini. Juu juu. Chini. Piga push up, changamka, changamka bwana, piga push up bwana. Wewe ukikimbia, wewe ukikimbia. Sasa lala chini, nichume mkwaju nikutandike ukawadisie wenzio. Lala chini kabisa. Jiandae, jiandae. Dada, dada, nitakumwaga ubongo. Nitakupiga kwenye kolomelo, nitalitoa hilo kolomelo lako wewe. Nisubiri hapo, navunja fimbo. Nisubiri hapo. Shenzi. Wewe dada, wewe. Wewe dada mshenzi sana.
Amina. Kwani vipi?
Shikamoo baba.
Eh? Vipi kwani?
Zepoti.
Poti? Amekufanyaje Poti?
Ananikimbiza.
Anakukimbiza? Hivi huyu Poti mtu kabila gani haswa? Kijiji kizima Poti. Kila mtu anamfanyia makosa Poti. Huyu Poti sasa atueleze kosa letu kumuuzia kiwanja au kosa letu nini? Huyu Poti anahitaji kushughulikiwa kwa sababu haya mambo anayafanya si ya kibinadamu. Yaani kumkaribisha sisi imekuwa tabu. Anataka kuwaweka vilema watu. Mtoto mbaya sana huyu. Tena mbaya.
Hodi hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu. Shikamoo.
Marhaba, ujambo eh?
Sijambo.
Nazi bei gani?
Nazi kuna za 1000, 1500. Si unaona ilivyokuwa makubwa makubwa?
Nimeona.
Hey, kuna 1000, 1500. Si unajua tena msimu wenyewe huo.
Hebu nipe nione.
Angalia kama hii. Imekomaa tayari.
Aha.
Hey.
Sawa sawa.
Sasa babu, hivi si unaona mambo anayofanya Poti hapa mtaani? Yaani hata yapendezi.
Poti.
Hivi wewe unalifikiriaje? Msama?
Nakwambiaje? Tulia. Tunajua sisi wote kitongoji kizima hiki.
Yaani sina hata naye.
Lakini dawa yake iko jikoni inachemka. Bado kumnywesha tu.
Yaani kwa kweli sijapendezeshwa. Alichonifanya sina tamu naye.
Tulia, utayaona mwenyewe. Sisi tunatambua matukio yote, sisi tunatambua. Mimi nasemaje?
Yule.
We acha.
Yaani kwa kweli
Mimi nalijua, hata mimi yamenikuta, lakini tutayamaliza.
yaani ungejitahidi tu kwa kweli. Yaani Alichonifanya kule hata sina amnaye.
Yatakwisha hayo. Mpaka utayatambua.
Kusema ukweli.
We mwenyewe utayatambua tutachomfanyia sisi.
Taratibu taratibu hata kumuogopa namuogopa yule.
Oh, usimuogope.
Wewe kamiti hata amani.
Shoga yangu mambo.
Wewe huyo shwari kaa basi.
Hata sikai shoga yangu.
Kwa nini?
Mje kufuata nazi tu hapa.
Nazi shogangu zipo. Mbona umepotea jana hata sijakuona?
Nazi moja si bei gani?
Tuachane na nazi kwanza tuongee. Jana sijakuona kutwa nzima.
Yaani wewe hata tu shoga yangu. Yalomkuta jana.
Yapi hayo mbona?
Alichofanyia Poti jana, na hamu.
Poti huyu huyu.
Poti huyu unaifahamu.
Huyu nayemjua huyu ambaye anakaa na mdogo wake yule.
Ndio Poti.
Amekufanya nini?
Alinitimua, yaani nilikimbia breki ya kwanza nyumbani.
Basi huyu kashakuwa, yaani mtaa mzima ni yeye. Alichonifanya mie jana nimeenda kuchukua kisamvu kule kwake. Acha mtoto wako animinushi. Acha nifanye hivi. Nakwambia kanusha kitu hapa mgongo wote unauma hapa nini. Mgongo wote unaniuma mtoto kuanzia umsi.
Hivi, kwani upo tena matatizo gani?
Hata sielewi shogangu.
Yaani yule mimi hata simuelewi, yani hata simuelewi kabisa. Kila mtu kisilani. Yaani hapa mtaani kote, yani kila mtu anamtaja yeye. Shoga jana.
Yaani hata nimechoka shoga yangu.
Odi wenyewe. Wenyewe. Odi. Asante. Sasa hizi dadangu.
Salama, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Wema, karibu.
Asante. Dadangu, naomba maji japo ndoo moja, maanake leo siku ya tatu maji hayajatoka. Naomba japo ndoo moja.
Karibu chote.
Aya, asante.
Mimi niko ndani.
Aya, asante.
Haya.
Asante.
Hey! Vipi hapa?
Maji babangu.
Maji yamefanyaje?
Naomba maji, nimekuja kuomba maji.
Kwa hiyo hapa ndo kwenye shirika la maji.
Hamna baba. Nimemuomba ndugu yako humu ndani.
Ndugu yangu gani umemwomba wewe? Ndugu yangu gani mwenye madaraka humu ndani zidi yangu mimi?
Dada yako yule.
Kwanza licha ya dada kwanza. Wewe kakuruhusu nani ufike katika huu mji? Wa poti, jeshi mstaafu mimi, kamanda.
Samani babangu, maji shida, maji ndio yalonileta hapa.
Sikia, wewe utakuwa mchawi. Utakuwa wewe umetumwa. Nani alokuruhusu uchote maji sasa?
Dada yako.
Wewe Naira. Naira. Njoo, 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 come, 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 come. Move, move. Sasa wewe umeshakuwa masikio makubwa katika huu uwanja, unatoa msaada wa maji pasipo poti jeshi mstaafu kujua, si ndio?
Sijakuelewa bado.
Umemruhusu huyo ateke maji wewe kama nani?
Simfahamu.
Dada, sio ndio umesema huyu ndugu yako?
Ai, we mwana, si umeniambia nichote maji mimi hapa.
Dada, mimi sijai kukuona. Mimi mwenyewe mgeni katika hichi kijiji.
Nenda ndani, nenda ndani.
Samahani.
Nenda ndani. Dada, umeniongopea mimi poti.
Kweli babangu.
Poti siongopewi mama. Mimi najua tekniki za kijeshi zote. Piga magoti mama. Hiyo ni adhabu yako ndogo. Nitakupiga bunda.
Hata mimi baba.
Nenda chini bwana.
Hata mimi.
Usinipate tena, nenda chini. Nitakupiga bunda wewe mama huyo.
Samahani babangu.
Sasa sikiliza kwa sharti moja. Umekuja na nini? Sina ndoo. Hakuna kuondoka na ndoo, unaondoka wewe mwenyewe.
Sawa.
Ili ukawahadisie wananchi kwamba poti sasa amekasirika na ameamua. Go!
Asante baba.
Ondoka!
Asante.
Let's go Arena!
Asante baba.
Go! Wewe unacheza na mimi mwanajeshi mstaafu poti.
Kaka. Kaka.
Eh.
Hebu nikusaidie kufagia maji nitakuweka baadaye.
We. Nilikuwa sijakupa masharti ya hapa. Wewe utakiwi kufagia kwenye uwanja huu wa poti.
Kwa nini?
Mimi mwenyewe mwanajeshi nafanya mazoezi. Mimi nafanya mazoezi mwanajeshi bwana, mimi nafagia tu uwanja huu. Wewe kazi yako hapa ni kupika, kuosha vyombo, huruhusiwi kwenda kisimani, huruhusiwi kwenda dukani. Wewe unakaa hapa. Mimi ni mwanajeshi mstaafu, kamanda poti, nafanya mazoezi mwenyewe. Sijui unanielewa vizuri. Hujaibeba dunia wewe, si ndio? Unawaona wenzio hapo unavyogalagaza galagaza, unanichukulia masiala masiala eh? Si ndio eh? Kaosha vyombo.
Sawa.
Alafu njoo njoo njoo. Unajua kwa sababu gani mimi nakukataza usifagie uwanja?
Sijui.
Nafagia kutwa mara 6. Muda mwingine naamua mara 9, mara 10, mwenyewe poti. Unajua kuna muda mimi akili zinaruka, mibomu jeshini Vietnam. Basi naamua kufagia.
Hiyo haina shida kaka, mbona hamna hata kazi nyingine zaidi?
Kaoshe vyombo bwana. Hapa mimi mwenyewe ndo naendeleza mambo yangu mwenyewe mwanajeshi. Nakuondoa tekniki zangu. Tekniki za jeshi. Wewe Naira, mimi naondoka. Baadaye.
Naira. Naira. We Naira wewe. Njoo, njoo. Njoo. Kakako wapi? Kakako Sasa hivi hana kitu, wewe njoo. Mimi ndio mwanaume. Swala kakako na mimi kwa ajili yako wewe mimi niko tayari kufa. Kwa hiyo siogopi kakako wala nani, wala mtu yote mimi simuogopi.
Wewe yani kaka ikute baba.
Ah, kwani kakako nini na wewe bwana? Kakako ana kitu sasa hivi.
Yaani yote anakufanyia usawa. Bado tu.
Sawa, lakini yote anayofanyia si kwa ajili yako. Mimi nakupenda ndio maana nimekuja hapa. Kwa hiyo swala kakako mimi kuniua, kunifanya nini? Yuko lazima kunifanya chochote, lakini kwa ajili yako mimi ninavyokupenda. Mimi nakupenda sana. Mimi niko lazima ataniua, lakini sikuwa kabisa.
Kweli.
Nakwambia ukweli.
Basi sijali, hayo yote yataisha. Basi sawa, nimekuelewa. Kwa leo nenda, tutaongea siku nyingine.
Sawa, mimi nitaenda lakini nitarudi siku nyingine kwa ajili. Lakini leo naondoka. Siku nikija sitapenda tuongelee hapa, tutaongelea huko huko ndani kwako. Sawa?
Haya, poa.
Bye.
Naila! Naila! Njoo.
Nimekubamba, sijakubamba, nimekubamba.
Abe?
Njoo, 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 njoo. Angalia hapa. Angalia hapa.
Nini?
Yaani ushukuru kwa sababu huyu mtu hajapita kwenda huku. Alikuja akaishia hapa. Na huyu akaishia hapa. Unajua, sikiliza nikwambie kitu wewe na mimi ni mwanajeshi. Najua tekniki zote za kivita. Hapa alikuja mtu kaishia hapa.
Sijaona mtu.
Unaona mtu eh? Nini? Hii nini?
Mchanganyikiwa ni hela ama ni kitu gani unaona?
Ela angalia hii nini? Hii nini? Sio suri ya viatu hii. Na hii nini?
Sasa mimi haya sawa, hiyo hapo ni ya kwangu. Mimi sina tembea tembea ndani, hiyo nyingine mimi sijui imetoka.
Mimi viatu vyangu havifanani na huyu. Havifanani.
Sijui sasa imetoka wapi.
Neila, usinidanganye mimi mwanajeshi. Mimi nimeshajua kabisa hapa alikuja mtu. We ushukuru tu kwa sababu hajapita kwenda huku ndani. Naila, mimi kamanda. Mimi najua tekniki zote za kijeshi.
Kaka mimi sijui mtu aliyekuja humu ndani.
Hujui eh?
Mimi nitajua majirani zako maybe wanapita hivi, si ni kama njia tu.
Ah. Kwa hiyo mimi chizi.
Sijasema chizi, lakini mimi sijui ni nani aliyekuja.
Hii ni mitego yangu ya Kivietnam nimetega. Nimemuona kabisa huyu kaja kaishia hapa.
Sasa kama umemuona kwa nini unaniuliza? Si umemuona?
Nimeona hii nyayo hii ya mwanamume hii kabisa. Hii. Wewe ushukuru huyu kwa sababu hajavuka kwenda huku nje ya nchi. Hajavuka kutoka huku kwenda nje ya nchi. Sasa ushakula kichura chura mama. Ushaibeba dunia. Nenda ndani. Ila hii tabia isirudie. Nenda ndani.
Mimi bwana natoka hapa kumwangalia kijana hapa. Unaona? Yule kijana bwana, yeye ndo mchapakazi katika kijiji hichi. Sana sana sana.
Oh.
Lakini anaumwa.
Bwana nini?
Kwani huko ulitokea wapi?
Ah, mimi ndo kwangu kumtizama Suheni.
Ah.
Suheni nitoka kumtizama Suheni. Manake ana matatizo kidogo, Sigudi naye kimgoga.
Sasa balozi, naweza kuuliza kitu kimoja.
Ndio.
Hizi nyumba zinazojengwa unachukua mapato gani? Au na eneo lako mbona uniambia? Utakufa maskini.
Oh.
Wakati wenyewe ubalozi huu tunakaa mara moja tunatolewa. Hapa ulipopata mbuzi hula kufuata ule urefu wa kamba yake.
Urefu wa kamba yake. Sasa ngoja nikuulize kwanza swali. Nyukwa, unajua kuna kijana huyu POTI hapa anatingisha tingisha.
Ndio. Tingisha.
Hana raha, watu hawana raha, watoto hawana raha, watu hawakatizi muli nyumbani kwake.
Sasa unasikia? Nakwambiaje? Yule mtoto mdogo.
Ajitie mwanajeshi mstaafu, ngangali, mtu hakatizi, akifika basi nakwambia fujo.
Mimi nakwambia yule mtoto mdogo kaja na miguu yake yule, ataondoka na mikono ya watu.
Ndio.
Kama ninavyoipeleka fimbo hii, na ndio anapopelekwa kwao. Hapa sisi katukuta wazaliwa.
Unajua Mnyukwa, kama ndoto zako zili kama ndoto zangu mimi. Maanake nimeona anatingisha sana.
Yule
Akipita mtu mcheze kishura chura, akipita mtu simama kama mwambia hivi ardhi naye inabebagwa.
hakuna kitendo alichoniuzi cha yule bi mkubwa anayefanana na mamake kumkuta anachota maji pale. Mbona maji alikuwa hakuna?
Ndio.
Nenda akaomba. Yule dada yake kaona aibu. Chota bibi. Basi alipomkuta yeye, inuka, inuka. Lakini mimi nitamwendea kwanza kumpa onyo.
Sawa sawa. Asitutawale bwana.
Simwachi. Simwachi.
Asitutawale.
Naona yule bwana aende kama hivi kwao. Kazi ndogo mwana.
Hii bwana ndio kitende. Hii ndio kitende hii.
Watu wanajua yeye akijua hapa nyuma, watu wanajua hapa.
Ai masiara si tumtoe nje kwanza.
POTI atakuwa yule bwana.
Kwanza tumtoe nje yule.
Yule alikuwa anakaa getini basi kuja hapa. Ingekuwa POTI kijana kama yule kastaafu lini? Mimi nimefanya kazi ya Leluwe wakati huo. Si mpaka nipata ndevu nyeupe ndio nikastaafu.
Ndio.
Leo hata miaka 30 bado wamemfukuza yule.
Si kafanya makosa keba yule.
Yule wamemfukuza kwa ujeuri kama ule. Wamemfukuza. Sasa hapa huko wakimfukuza huku kwetu anakwenda hivi.
Sawa sawa. Sasa ndio anafanya jeuri, si mimi ndio askari anatisha watu.
Oh. Wewe haya. Bwana karibu nyumbani.
Haya haya.
Twende bwana.
Haya bwana.
Twende bwana. Wengine tunazaa. Yaani anatisha.
Hii jiandae mara hiyo. Tujipange. Mimi najua mbinu zake.
POTI. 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 Sawa.
Shida?
Nimekuja na shida na wewe.
Unaona shida na mimi, shida gani na mimi?
Nakwambia njoo na shida na wewe. Unajua kijana, mambo unayofanya sio. Mtu amekuja watu kuleta malalamiko wengi. Umrusha mama mmoja hapa kaja kuchota maji, chura chura si nini. Amekuja mdada yule kaja kuchukua mboga, kisamvu tu unamwadhibu. Hivi kosa letu kukupa wewe eneo la kuishi wewe hapa?
Umenipa eneo wewe.
Sasa kumbe umekuja nalo hili.
Unasemaje mzee wewe? Ulivyochukua hela?
Yaani ndio wanyanyasa watu kwa hela yako.
Si umechukua hela?
Hivi wewe POTI wewe. POTI ni mtu mwenye huruma.
Kumbe mimi nani?
Lakini wewe huna huruma, huko kama mbwa tu.
Mimi mbwa. Sasa nakumwaga ubongo sasa hivi naingia ndani, naenda kuchukua bunduki na kumwaga ubongo.
Umwaga ubongo nani? Wewe ulikuwa sikiliza. Nisikilize, mimi siogopi kumwaga ubongo. Wewe unaacha kumwaga ubongo. Mimi ndio naweza kumwaga ubongo wewe. Sikia nikwambie. Wewe umwaga ubongo nani wewe?
Kwa hiyo mimi siwezi.
Wewe unaweza kumwaga ubongo nani?
Ah, wewe POTI.
Unataka kutishia watu nini bwana?
Wewe POTI wewe, nisubiri. Nakuja kukumwaga ubongo sasa hivi.
Njoo. Njoo kama mwanamume kweli. Nakwambia njoo.
Nisubiri.
Njoo.
Nisubiri.
Njoo. Unafikiri mimi unataka kututisha tisha, unamtisha tisha nani? Unataka kuwafanya watu wawe wajinga sio? Mbavu nini? Usitutishe bwana. Sasa rafiki yangu, leo kuna kitu leo ndio siku ya mwisho wake ile kazi leo.
Ndio.
Wewe umepata ule mti mguluka?
Ah, ule si ndio kumtolea ule?
Ndio mguluka.
Ule ndio kumtolea ule.
Alafu zile hazima tatu zile. Yule karuka kakaa chini.
Namishi.
Mzee ule. Unaona?
Ndio.
Zile zije. Alafu lile tunguli la Kamanuka.
Kamanuka.
Usikose kuja nalo.
Nitakuja nalo.
Sasa leo ndio siku yake. Unaona bwana?
Sawa sawa.
Siku yake ndio leo. Tunamaliza kazi. Kama hajahama basi nahama mimi. Wewe unaona bure siku yao. Nenda kakaua nayo. Uane naye wa nini?
Hasira. Hasira.
Mimi nakushangaa unapokuwa na hasira za haraka haraka. Leo ndio mwisho wake. Sasa twende tukatembee.
Twende.
Pot! Pot! POTI!
Pot! Pot!
Njoo!
Pot!
Njoo!
Pot!
Njoo!
POTI! Njoo!
Njoo!
POTI! Njoo!
Njoo! Bado. Bado. Kanyaga hilo. Bado hilo. Jeuri wewe.
Hainanga leo, hae, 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 hainanga leo, hae. Kidananda kidananda cholira, nanda mnamwali kidananda kidananda mwecholira, nanda mnamwali kidananda mwecholira, nanda mnamwali kidananda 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 kidananda mnamwali. Wewe unakuwaga jeuri. Sasa onesha ujeuri wako. Chukua bunduki yako, chukua kirungu chako, unaleta balaa kwenye nchi.
Wewe mtoto mdogo, Nyanyua tukatupe kule.
sisi ndio wanaume.
Leo nyumbani mwako humuoni leo. Talala nje, nyanyuka. Nyanyuka. Twende. Peleka huko. Kwisha jeuri yako. Wacha jeuri na watu. Wewe bado mtoto mdogo tu. Kwa heri, kwa heri.
Vipi, mbona umelala nje? Mbona umelala nje?
Eh?
Mbona umelala hapo?
Hamna. Hizi ni mbinu za kijeshi.
Mwacha mambo yako bwana. Mtu nalalaje sasa hapo kwa mfano?
Ni mbinu za kijeshi mdogo wangu hizi.
Na mama ungaunga.
Hai kawaida. Yaani kama niko vitani. Maana hapa nilipo niko vitani. Nilikuwa nakulinda wewe mdogo wangu, wewe umelala ndani, mimi niko nje hapa. Sawa mdogo wangu? Hamna shida.
Mwacha mambo yako ajabu ajabu bwana.
Hamna shida.
Mtu nalalaje sasa hapo? Mtu yani unalalaje sasa kwa mfano?
Hamna shida. Hizi ni mbinu za kijeshi.
Unanitisha.
Hamna. Hamna. Wewe nenda tu mdogo wangu. Hamna shida. Ah. No. POTI mimi. Nimelala nje POTI. Asante sana. Ila wataingia kwenye 18 zangu.
Kaka. Kaka POTI. Kaka. Kaka POTI.
Hey!
Njoo mara moja.
Unasemaje?
Nakuomba mara moja.
Nilikuwa na nipo ndani na kazi nafanya. Uniambie vitu vya maana. Nilikuwa napanga program za kwenda kutegua mabomu sehemu. Kwa hiyo uniambie vitu vya maana. Mimi nimekuja.
Sawa sawa. Hivi kaka, kwa nini unaishi maisha haya?
Maisha gani naishi?
Hauoni kwamba ni tatizo mtu yani na kukuta umelala nje mara yani sijui unagombana gombana na watu. Kuta ndio maana watu wanakutesa, wanakulaza nje.
Sikiliza. Kuishi hivi ni kawaida kwa sisi wanajeshi. Bila ya watu. Yaani hilo ni swala la kawaida. Alafu ile kulala nje nilishakwambia ile ni tekniki mojawapo ya kijeshi.
Kaka, nimeshakwambia vitu vya kazini ni vya kazini na vya nyumbani ni vya nyumbani. Yaani hivyo ni vitu viwili tofauti.
Hapa umekuja utaishi kwa masharti yangu mimi na kwa matakwa yangu mimi.
Lakini sio vizuri, unatakiwa ubadilike. Hayo sio maisha unaoishi na watu hivi. Yaani ndio maana wanakutesa.
Wewe una jambo la kuzungumza. Ndio ulichonitia hicho?
Ndio nilichokuitia.
Una jambo la kuzungumza.
Kaa ufikirie.
Kwa hiyo nalo hili jambo hii ni kama silaha bunduki. Ninunue lingine. Harakati za kamanda POTI mstaafu ziendelee. Maana huyu ananipasua kichwa huyu toka aje. Nilikuwa naishi hapa mwenyewe hapa, sioni nini wala nini. Sasa hivi mara kaja huyu, mara kaja huyu, mara sijui hivi, sijui hivi, mara kawaruhusu watu wachote maji hapa, sijui nini. Ndugu yangu tu, lakini huyu kama angekuwa sio ndugu yangu huyu, mbona angebeba dunia huyu? Dunia huyu angeibeba. Maana yaani kwanza huyu ananipanda kichwani, ananiita, ananiambia vitu vingine visiokuwa hapa maana havimuhusu katika hii kambi ya jeshi, havimuhusu kabisa. Lakini huyu ujue mimi nikifa huyu. Hapa tena hapa ndo atakuwa watu wanakuja hapa, wanafanya wanachokitaka hapa. Kambi itakuwa yani imevurugika vurugika. Ehe, we.
Shikamoo.
Shikamoo nani?
Shikamoo POTI.
Sasa mbona unashindwa kumalizia? Malizia, shikamoo POTI.
Shikamoo POTI.
Unaenda wapi?
Naenda huku mara moja.
Sasa mimi nani?
POTI.
POTI ni nani?
Mwanajeshi mstaafu.
Ya. Unanijua mimi jinsi nilivyokuwa mbaya gaidi. Napiga mtu ubongo na mwaga, sawa? Nimesahau kofia yangu ndani pale. Wewe ndo kanichukulie, mwambie dadangu akupe. Nakupa dakika hizi. Nikikufuata huko ukichelewa na kumwaga ubongo. Wai!
Naira. We Naira.
Umekuja.
Njoo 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 nikwambie.
Afu wewe, yaani wewe una masiara wewe. Mzidi masiara sasa.
Masiara gani? Sasa ujue sasa kaka yako pamoja na utata alionao hapa kijijini. Mimi kanikubali. Kanikubali. Yaani sasa hivi mimi ananielewa. Kakako kasema unipe.
Twende ndani ukanipe.
Kwa kaka.
Uamini. Tena amesema ndani kwake huko huko kwake ndo kanipe.
Hebu niache bwana, mimi nakinga maji.
Njoo. Sasa
Mimi siingi chumbani kwa kaka.
unakataa ni mimi tu, nimwambie yeye mwenyewe.
Sio muongo muongo yani hata sikuamini.
POTI! Kakataa huku nipa.
Kaka.
Mpe!
Sio hutaki nini wakati yeye kakubali?
Kaka umesema?
Nimekwambia mpe! Hapo hapo kitandani.
Mimi nampa kweli hivyo, mimi nampa kweli, sina masiara.
Mpe, nimekwambia mpe au mpaka nije huko.
Kaka.
Nimekwambia mpe hapo hapo kitandani. Alafu wewe mtoto wewe. Hivi wewe umenisahau mimi POTI? Umenisahau wewe.
Dadako amechelewa kunipa mwenyewe ndo maana nikawa nimechelewa.
Leta kofia hiyo. Leta we. Alafu nakwambia sio kwa kuwa nimekuagiza hapa uje basi ndo uje una kila muda unakuja hapa wewe. Nitakuua.
Poa vipi? Unataka kunigonga?
Nimesimama hapa kwa sababu ya kuongea na mtoto mzuri kama wewe. Mambo.
Poa.
Unaenda?
Naelekea zangu huko gengeni.
Sasa mbona siku ile nimekuita mimi POTI afu unanikimbia? Kwa sababu gani?
Wewe siku hiyo umenikimbiza. Leo nataka kunigonga na basikeli. Kwani nimekufanyia nini POTI?
Hamna kitu. Unajua nikwambie kitu? Siku ile nimekuita umenikimbia. Na leo hapa nimesimama kwa sababu Laiti mimi nakupenda.
Unanipenda mimi?
Ndiyo Laiti.
Mimi?
Laiti. Mapenzi hayana komando mama. Laiti nielewe. Mimi nimeshaoza kwako Laiti.
Huyo POTI wewe unaongea maneno haya. Mimi nitakuweza kweli POTI?
Mimi nani?
Hujui eh? Hujui eh?
Kwani Laiti?
Ushanitisha mwenzio. Tangu siku umenikimbiza mwenzako na kuogopa mpaka leo.
Usiniogope. Mimi POTI mtu safi. Laiti we ni mtoto mzuri. Roho yangu iko baldi kwako, imetua mama. Nielewe mwenzio mimi Laiti.
Hivi POTI, wewe kabisa hapa kijijini unavyosumbua watu, leo unataka kunioa mimi?
Mbona mimi mtu safi? Mimi mtu safi, sina matatizo na mtu. Alafu nikwambie kitu, nikupe sifa. Ukiwa na mimi kila unapopita, Mama POTI, Mama POTI, watakuogopa.
Wewe unanichekesha.
Laiti, tusiende mbali, nisikilize. Wewe nipe jibu. Kama wangu au sio wangu.
POTI. Sikiza nikwambie. Kwa kweli hizi nipe jibu. Siwezi kukupa jibu wakati huu. Inabidi usubirie nikufikirie.
Sasa kipi hapo kinachokufanya ufikiri?
Mimi siwezi kukubalia kirahisi rahisi hivyo. Hivi POTI wewe hivi unajijua lakini wewe unavyosumbua watu hapa kijijini.
Hamna. Ndio maana nimekwambia Laiti, mapenzi hayana komando.
Hapana, sikiza POTI nikwambie. Kwanza nachelewa, unajua nimetumwa gengeni. Subiri nikakufikirie, nitakupatia jibu. Tumeelewana?
Basi nikupe lift Laiti.
Hapana, sitaki. Shoga yangu.
Niambie.
Wewe acha tu.
Nini?
Si nimekuta na POTI tena ananitongoza.
POTI. Kweli shoga wangu, POTI yule unayemjua mimi kijiji hiki.
POTI huyo huyo alonitoa mbio pale na ndio huyo akarudi kanitongoza shoga yangu.
Yaani ukiniambia masuala ya POTI kwanza langu inapasuka. Pa! Siwezi kushauri. Jinsi ninavyomjua yule, akutongoze wewe shoga wangu atakuwa anakutaka na akutaki kwa jambo jema. Ataka kuingiza mle ndani, akupasue ubongo wala nakwambia. Mimi ndo namjua yule POTI alivyo. Mdogo wake mwenyewe atokagi nje. Hakuna kuingia hapa leo akutongoze. Ah, shoga wangu aka mimi bado nakupenda uje.
Shoga yangu.
Mimi bado nakupenda shoga wangu. Si yaani siwezi kukushauri.
Aka shoga yangu mimi simtaki.
Yule POTI yule.
Poti huyo huyo unamfahamu wewe.
Shoga yangu nakwambia mle, hata uliwe ndani mle, hakuna atakayejua. Anakuua usiku na anakutoa nje. Mpaka wake kwanza hakuna mtu anayegusa. Ndani kwake naye hakuna anayegusa. Shoga yangu ukiuliwa mle ndani, mimi hata sija kuulizwa. Hakuna hata atakayejua.
Shoga yangu mimi hata simtaki mwenzangu.
We. Yaani kama nimebona amekosa bora hata tukaenda shamba kulima kuliko uende kwa mapotea sikushauri.
Yaani simtaki hata kidogo. Hivi huyu Poti kwa nini anasumbua watu hivi?
Mimi kanusha kichurachura yule baba yule. Leo ya kupenda wewe, shoga yangu akikufanyia mabaya mimi nitakujaje?
Sasa bora kichwa choo mzee, mimi nilikimbizwa, nimefika nyumbani kwambia mpaka baba ananiambia eti wewe nani anakukimbiza? Baba ananiambia Poti. Wewe.
Ah, ishapo tu huyu. Si mimi sasa kukushauri.
Wewe acha nakwambia. Mwenzako.
Adamu.
Na
Chai chai rafiki.
mimi kwa nafanya safi kwa jua unanisaidia kuwasha jiko nije ninjike sufuria la chai. Kumbe umekaa nje.
Mambo yako. Hebu kaa chini kwanza tuzungumze.
Basi mimi nakulisi kwanza kushika fimbo.
Bwana acha bwana, ushike fimbo unapenda kushika shika nini? Ondoka hapa.
Sasa kwa nini kuna tatizo gani mimi nikishika?
Yako. Sasa bwana, mimi nimekuita hapa nataka kukuambia jambo moja tu. Nataka nikwambie.
Niambie, nakusikiliza.
Jue uone kama tunapata tabu.
Sasa hapo ndo nitakuwa nieleweshe vizuri, maana ya tabu zipo aina nyingi.
Saa hizi hata chai hatujanywa. Je, ungekuwa umeshaoa mjukuu wangu. Sasa tutapikiwa chai.
Hapo nimekuelewa babu yangu swala kwa hilo hapo sasa hapo. Na mimi kuna siku nimekaa nikafikia nikasema kwa nini kila siku ni mimi tu nimegeuka sasa kwa wa kike na mimi humu ndani. Tena hilo uhakika nilionao kabisa, hilo swala ninalishughulikia mapema.
Una mchumba wenyewe?
Shida sio mchumba, yaani hilo nakwambia na uhakika nalo.
Sawa, na mimi ninachoshukuru kitu kimoja, sisi tuna mali zetu. Hata leo ukisema babu mimi nimepata mke, tunaoa. Hii shida tulionaye.
Kweli.
Nakuomba ujitahidi.
Mimi nitajitahidi mzee wangu.
Mwaka usishe huu.
Yaani hilo na uhakika nalo, yaani hilo na uhakika nalo ndio liko kwenye process hiyo, afu nitakupa jibu sasa. Muda sio mrefu.
Na wazee nimekuja kwa ajili ya njaa.
Naira. We Naira. Naira. Wewe jiamini wewe, unaogopa nini? Unaogopa nini kakako nini? Kwa nani kama mimi? Poti mwenyewe ananijua, kashanikubali.
Alafu wewe.
Sasa ile siku wewe mwenyewe unaona yeye mwenyewe kaniruhusu mwenyewe. Nimekuja sasa, fanya kitu kimoja. Mimi sitaki tuongee hapa na uenda anaweza kasahau kitu akarudi akaruka tuko hapa tunaongelea hapa. Tukaongelee basi ndani.
Utachinjwa wewe. Utachinjwa wewe. Mimi mdogo wake atanionea huruma. Sasa wewe sijui atakufanya mboga, sijui nini.
Kuhusu usijali.
Sawa.
Tutamalizana naye mimi na yeye.
We Naira. We Naira. Naira.
Sasa hivi yani hawezi akatufanyia kitu. Yaani kumbe mwenzako anavyofagiaga hivi ili aje aone nini? Nyayo. Sasa yani ujanja wake wote umeisha, sasa hivi hawezi akatufanyia kitu.
Aha. Sasa POTI hapa ameisha. Mabomu yake yote sasa hivi nategua kwa kijiko na sindano. Basi huyu kaisha.
Subiri nikwambie, nimeshajua napoweka ufagio. Sasa twende ndani, tukitoka nitakuchukulia uje ufagie alafu.
Hivi rafiki yangu una dawa tukatafuta tukamwagilia koroshi?
Hii bwana, leo nikitoka nikapandisha kule juu, kuna rafiki yangu moja hivi alikuwa na amelima bustani yake, alibakiza dawa, basi taenda kuangalia kama amebakiza kidogo ili tuje tupulizie.
Bwana mbona ananichekesha? Sasa unachukua dawa matango ndio kumwagilia koroshi. Hii dawa yake salfa. Unaona? Kama una hela ukanunue salfa tuje tukamwagilie, maana ujue koroshi mwaka huu mali.
Basi usijali, kuna hela kidogo mle ndani nitaenda niangalia, afu baadaye taenda kununua baadaye jioni dukani.
Sasa jana umenifanyaje? Maana nakuona leo umerudi kiuso cheupe uko sopu sopu.
Jana bwana nimepata mwaliko. Yule mtu tulikuwa tunazungumza kipindi kile, oh, kuoa kufanya nini? Sasa mimi nimepata jana mwaliko. Sasa mwaliko mwenyewe ukawa usiku. Nikasema sasa huu mwaliko si ukatai. Nikaenda, ndio maana unaona nimekuja leo. Maana mimi
Kuna Rehema, kuna Amina, kuna yule kule Mwajuma kule anaika kule juu, kuna Azimara, watoto hao wote mimi nawajua jua vizuri. Mtoto gani sasa ni kwangu na nyati yake?
babu bwana, na wewe haraka yako usipende kunanilii. Yaani usipende kutaka haraka wa kujua. Mimi nakwambia kitu kimoja. Huyo mwanamke niyompata, maana nitakupa yani taratibu, afu sitaki nije nikutambulishe tu kwa jina kwamba anaitwa nani. Mimi nataka siku nakutambulisha na yeye yuko nyuma anakuja.
Unajua katika asili zetu pengine wewe unapokwenda pale kuchagua uko ule una kasoro. Kuna ugonjwa wa ukoma, ule ugonjwa unafuata ukoo, wanasemaga watu.
Ugonjwa unafuata.
Sasa unaweza kuchukua ukoo ule ule unakuja mwanamke jana katika vidole nyumbani kwako.
Yaani pale hakuna mwenye ukoma wala nini.
Hapa ndio maana nikakuuliza, koo nyingine zinakuwa zina matatizo. Sawa, mimi nashukuru kama wazo hilo lilokujia, lakini jitahidi tumjue. Nimjue mimi nataka nimjue.
Naima. Njoo. Unaumwa? Maana na kuona sasa hivi humu ndani kumeshaanza kuwa na mabadiliko. Toka jana asubuhi na kusikia niko ndani unatapika mpaka natoka na kuona mwenyewe kwa macho yangu unatapika. Na leo tena niko hapa na kuona unatoka unaenda kutapika pale. Naima, una mimba?
Yaani niambie kabla sijakumwaga ubongo, una mimba?
Hapana kaka, sina mimba.
Usinifiche. Mimi POTI. Una mimba bwana. Kwa nini unanisumbua? Mimi mwanajeshi. Kwa nini unanisumbua mimi POTI? Bora uniambie. Nisije nikakumwaga ubongo. Uniambie tu. Mimi hapo tena sirudi. Uniambie.
Ndiyo kaka, nina mimba lakini yani ilivyotokea ni kama maajabu maajabu hivi, nilikuwa naogopa kukwambia.
Ngoja, ngoja. Sijakusikia vizuri. Una mimba?
Ndiyo, lakini imetokea kwa maajabu.
Imetokea kimaajabu vipi bwana wewe? Kuna mimba inatokea kimaajabu bwana? Mimba gani inatokea kimaajabu? Wewe niambie tu, hakuna mimba inayotoka kimaajabu.
Kuna siku nilikuwa natoka kuoga nikakaa pale kitandani, je, mdudu kama buibui hivi akaning'ata tumboni.
Kwa hiyo buibui kakung'ata ndo unajisikia una mimba? Daima unanifanya mimi mtoto mdogo kabisa. Yaani unanidanganya na mimi naona.
Kweli kaka, sio uongo.
Kwa hiyo ina maana buibui kakuruma ndo wewe unajisikia una mimba. Lakini inawezekana. Sasa sikiza dada, nikwambie kitu. Kama kweli umepata mimba pasipo kuingiliana na mwanamume, huo utajiri. Si unasikiaga wale wanaekesha kesha wale? Wanasema atarudi. Inawezekana anarudi katika tumbo lako. Utajiri huo dada.
Kweli?
Huo utajiri dada, ila sasa siri usimwambie mtu. Basi kapumzike. Sina matatizo mimi. Kapumzike na mimi natoka sasa hivi. Maana nilikuwa naangalia basikeli yangu, nende kwa rafiki yangu. Nenda ndani. Bila siri, usimwambie mtu.
Ndugu yangu.
Wewe unataka kunigombanisha.
Mimi nigombesha ndugu yako mimi? Una baya lipi umenifanyia mpaka nigombanishe?
Mimi najuaga watu wakishataka kuona utajiri unanijia mimi POTI.
Utajiri upi? Oh. Ndugu yangu mimi nakujua mwanzo mpaka mwisho wewe.
Basi subiri, yupo ndani.
Muite, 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 muite hapa hapa.
Naila! Naila!
Anaumbuka.
Ah, wewe.
Anaumbuka hapa.
Wewe, mimi dadangu kwanza namuamini. Kabisa namuamini.
Haya. Ndio huyu na ile yule kuna nyimbo kwenye nyimbo.
Dadangu huyu
Mashaallah.
wewe kisokolo kwenye mtoto umekushika una lo.
Ama.
Naila. Huyu ni rafiki yangu wa damu kabisa, ni karibu na ndugu yangu. Sasa ulivyoniambia pale ile siri, nikaenda kumgusia huyu ndugu yangu.
Ndio.
Kwa nini? Si ulisema kwamba ni siri?
Huyu ni ndugu yangu.
Kabisa.
Siri yake yangu, yangu yake.
Ndio.
Kwa hiyo nimeenda kumgusia. Sasa analeta kisokolo kwinyo cha kutaka kunigombanisha kati ya mimi na wewe dadangu.
Jamani.
Sasa wewe si ndio kisokolo kwinyo chako kimekushika?
Aha.
Aonge.
Bwana, kusema ukweli, uongo ni dhambi. Wewe dada, kaka umeongopea. Eh bwana POTI, wewe fagio kwa fagio hapo. Sasa dada yako anachukua yule mshikaji yule, mjukuu wa nani yule? Anachukua ile kama vile kwake, anachukua anamuona, anarudi. Anaja angalia kushoto mwenyewe au anakuja anafagia pale. Cha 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 cha. Mimi nakaa naangalia, mimi nakaa nakuwa na wazungu. Naangalia tu, na wazungu. Nakaa nasikiliza sikilizia, kwa jamaa anafagia anaingia ndani. Akishaingia ndani, mimi nakaa naangalia, labda anatoka muda huu, bora. Anatoka muda huu, bora. Masaa mawili ndani. Masaa mawili ndani yule jamaa.
Bwana Kobo, ulikuwa unaelekea wapi kwani?
Bwana, mimi nilikuwa naelekea shamba. Shamba kule nilikokaa na kwenda kule mipaka inagorofisha korofisha. Sasa nataka niwachukue watoto wangu tulipeleke kule nikawaoneshe oneshe vizuri ile mipaka ile.
Sasa wewe bwana Kobo, shamba lile kubwa wewe uliwezi kata kata maeneo mengine uuze. Wewe eka karibuni 15 utaziweza wapi kulima? Na shamba lile lishakuwa shamba poli. Hebu angalia kwanza. Hivi kama unauza na nyumba kama hivi, unaona milango hii inavunjika wenyewe, mtu akipiga teke kaingia. Si utapata hela, utatengenezea nyumba yako.
Nitafutie basi hao watu.
Punguza kidogo upate nguvu ya kulilima vizuri.
Ndio, nitafutie.
Sasa unachukua shamba huko zina heka karibuni sijui 15 zile, wewe utazilima wapi heka 15?
Nakwambia nitafutie. Ndugu yangu wewe nzahilira. Ni oh.
Haya. Sasa.
Haya. Mwenzangu wewe, vipi mbona toka tumefanya kazi ile bado yule mtu bado anatamba tamba tu.
Muona mpimpi.
Masikio yangu kidogo mazito mwenyewe, naomba sauti kidogo ipande juu.
Yule bwana toka tumeifanya kazi ile bado hatujaona yeye anazunguka tuna au tumeikosea kazi ile.
Sikiza nikwambie. Yule mtoto kibri. Anastamilia. Kwa kweli mtu nje alafu karudi je ndani. Sikaji kutoka nje. Lakini kiburi chake mtoto yule bado anakula kiburi na sisi. Kajua kama mimi nimetengeneza mabaya, lakini mtoto jeuri. Lakini sasa yule kama jeshi mstaafu, mimi safari nishampangia pigo lingine.
Pigo gani?
Lile bwawa la Mto Ruvu lile bwawa lingine Mongomole.
Mwangomole.
Kwenye bwawa pale.
Ndio.
Mule ndio kumtumbukiza ndu. Kichwa chake kiwa cha nje huku. Hii miguu yote nitie kwenye maji mpaka hapa. Alafu sisi tuondoke. Tumwangalie akiamka pale. Atapokuwa kambale. Yule tumtengeneze kama kambale.
Hebu lete kazi vizuri ndugu yangu hapo.
Lakini vile vile mtoto ana kiburi yule.
Hapo manake atasema mimi kama nitazidi watanizamisha kabisa nitakufa mimi.
Wewe mtoto tumemtoa, ana ujanja gani wa kurudi ndani yule? Pale ndio kifo atapokuta nusu ya kufa ndio ataona hawazee mwisho wake atanitia kwenye moto.
Ndio, Ngogo Mzomola.
Tunamchoma. Mule ruba wakamule.
So.
Akiamka anaondoka na ruba zake basi tutajua.
Mzee Mnyukwa. Mzee Mnyukwa.
Ani wewe?
Ah bwana. Njoo bwana mzee Mnyukwa bwana.
Nije.
Njoo bwana. Njoo bwana.
Ndio umekuja kunitoa ubongo.
Ah, amani. Amani kabisa.
Ah!
Ah, mimi nimekuja kwa amani. Wewe ni kamanda kama mimi mzee Mnyukwa.
Wewe usitumie akili yako ya kijeshi ukanifunua ubongo mimi wewe.
Ah, mzee Mnyukwa bwana, mzee Mnyukwa. Njoo bwana tuyazungumze bwana. Njoo tuzungumze.
Wewe unataka kuzungumza na mtu wewe kweli?
Ah, njoo bwana mzee Mnyukwa bwana. Sisi wote ni makamanda, mapoti. Tunakaa tunajadili mbinu za kijeshi, za kivita, hapa na pale na nini. Njoo bwana, njoo mzee Mnyukwa, njoo bwana.
Bwana bwana bwana, kufunua na ubongo mimi sasa sitaki.
Njoo bwana mzee Amani. Hapa amani. Tena amani kabisa mzee. Amani. Njoo bwana.
Ah, shida yako.
Ah, mzee Mnyukwa sogea huku bwana, mbona unaongelea mbali bwana? Mzee Mnyukwa bwana uko mbali sana bwana.
POTI.
Yaani amani mzee Mnyukwa.
Kama umekuja kunitoa ubongo, uniambie kabisa.
Ah, amani mzee Mnyukwa, njoo tuzungumze bwana, uko mbali bwana. Sogea basi hapa mzee Mnyukwa bwana. Uko mbali bwana mzee Mnyukwa. Sogea hapa.
Ni kweli hasa unaniita kwa amani hapo?
Sisi makamanda.
POTI.
Kwako wewe mimi, kwako wewe mimi.
Kama umekuja kunitoa roho, POTI useme.
Kwako wewe mimi nimevua vyeo. Wewe ni kamanda mkubwa kushinda mimi bwana. Wewe mzee Mnyukwa kamanda mkubwa kunishinda mimi. Wewe kamanda. Njoo bwana mzee Mnyukwa bwana. Njoo bwana.
Ah, unasemaje?
Shikamoo mzee Mnyukwa.
Marahaba zale.
Salama. Njoo bwana.
Msinirubuni kwa kutaka kuniua.
Amna. Hapana, hapana mzee Mnyukwa. Sogea bwana, karibu tuzungumze bwana mzee Mnyukwa bwana. Unajua mimi nimekuja hapa kwa sababu ukikaa na watu kama nyinyi, wewe mwanajeshi, mimi POTI, tunakaa tunazungumza mbinu zetu za kijeshi, jinsi ya kuishi na watu, walimwengu, majirani zako, inakuwa safi.
Hivi wewe leo ndo nakumbuka uelewane na watu?
Mbona mimi siku nyingi mimi POTI, mimi mbona mstaarabu?
Hivi hayo unayasema kutoka rohoni kwako kweli wewe?
Bwana mzee Mnyukwa bwana wewe, mimi mbona mstaarabu sana, wanakujaga wale kuchuma visambu watu kuteka maji nini. Wewe tu labda ndio hujapata bahati. Mimi mstaarabu sana.
Wewe sio umenifukuza nyumbani kwako mie?
Ile si mistake. Unajua wanajeshi wakikutana waga ndo yale yanatokea, lakini kawaida kawaida sana yani.
Yaani hapa sijaamini akilini mwangu. Haikai kabisa.
Sasa mzee Mnyukwa,
Moja haingii wala mbili haingii.
ndio maana nataka nikwambie mzee Mnyukwa kilichonileta.
Haya, niambie kilichokuleta.
Mzee Mnyukwa, sisi wote wakubwa, afu mbinu za kijeshi kuongea hivi hadharani hadharani inakuwa sio vizuri. Bwana, mimi nimekuja hapa mzee Mnyukwa, mimi bwana naomba msamaha, nisamehe.
Nyie bwana noma.
Kuna nini kilichokutokea ndugu yangu?
Ah, mzee Mnyukwa.
Mbona unanitia wasiwasi?
Ah, hamna. Amani kabisa.
Au ndio unakuja kunitepu nijue kama mimi nimekufanyia tendo na mimi sijakufanyia tendo lolote ndugu wangu.
Unajua sisi wanajeshi tunajuana wenye mbinu zetu. Maana wewe ulishaniambia, uliniambia kabisa kwamba wewe utaona. Sasa kweli nimeyaona mzee wangu. Alafu mbinu yenu kali. Nyie bwana wanajeshi. Mbinu zenu kali.
Sasa kwa mantiki yako kidogo zinaniingia kichwani.
Ndio mzee.
Kama zinaniingia kichwani, sisi tulichokitaka tena watu kijiji kina watu 400, wewe mmoja peke yako hivi, kama unakufa si unaweza ukaozea ndani?
Nishajirekebisha. Mimi sasa hivi niko mtakatifu kabisa.
Sasa swala hili kulimaliza peke yangu, kwa sababu mimi hujanifanyia tukio.
Ndio.
Likiwa tukio ulionifanyia mimi, nimekuja mwenyewe nyumbani kwako, nikaonekana kama mimi ndo kama pale nilikuwa kweli nimejiona mwenyekiti mimi mgomvi kutoka kwangu kuja kwako. Lakini sasa ukitaka swala hili lishe vizuri, twende kwa Bwana Kobo. Bwana Kobo ndio mmuzi kweli kweli.
Haina shida mzee wangu, roho nyeupe. Kilanga komo mimi. Roho nyeupe. Twende.
Sawa.
Haina shida.
Twende sasa kwa Bwana Kobo.
Twende.
Twende.
Sasa hivi kilanga komo. Mimi mzee Mnyukwa.
Ah, twende.
Bwana, nyi wanajeshi. Mimi hapa POTI napangwa katika kikosi cha mizinga. Ila mzee Mnyukwa wewe na mzee Kobo kiboko. Komo kabisa.
Basi tu ushajiunga na POTI pamoja.
Mzee Kobo, sisi tumekuja. Sisi watatu wote ni makamanda. Mapoti sisi wa staff. Mbinu tunakuja tunabadilishana za hapa na pale.
Wewe
Mimi hapa POTI mtakatifu.
wewe ubadilisha na sie.
Mzee Kobo bwana. Sasa mimi nimekuja mzee Kobo. Kuja kwangu nimekuja kuwaomba msamaha.
Msamaha wa nini?
Mzee Mnyukwa. Mimi si tushaongea tushamaliza.
Msamaha vipi?
Fahamishe.
Yani mzee Kobo, nyinyi bwana makamanda
Sie
kabisa. Mbinu zenu zimenishinda mpaka mimi japokuwa nilikuwa katika kikosi cha mizinga.
wewe mwenzetu uliosoma.
Mimi sasa hivi mimi sijasoma. Mimi niko sawa kabisa.
Sasa umesoma mpaka umpata katika mizinga.
Sio kwa kunilaza nje. Mzee Kobo bwana. Sio kwa kunilaza kwenye maji.
Umelala nje.
Kweli mimi mwanajeshi lakini sio mbinu zile. Mbinu zile hatari. Kwa hiyo bwana mimi nimekuja hapa tuwe kitu kimoja. Tuyazungumze. Unajua mimi toka mwanzo nilikuwa ni mtakatifu sana. Sana kabisa. Ila nyinyi tu mkajapata bahati. Mimi mtakatifu sana.
Mtakatifu weye.
Kabisa.
Yale ulikuwa unafanya utakatifu yale.
Mimi mbona mzuri kabisa.
Kwanza nilichukia mimi. Mwanangu umemfukuza. Mwanangu umemfukuza.
Yashapita.
Mimi bwana si bwana Mnyukwa alionirudisha.
Yashapita.
Nitaka kukumbuka ya zamani yale ya bakola ya Tokomile.
Yani hayo leo yashapita.
Lakini kanirudisha kanambia bwana acha.
Tusameane. Tusameane bwana.
Msikilize.
Ehe. Wewe mwenzangu umeamua nini?
Wewe bwana, mitume na vitabu vimesema kila anayeomba msamaha ana wajibu kusamehewa. Usipomsamehe binadamu mwenzako, hata Mungu atashindwa kukusamehe.
Sana.
Mimi nimekubali anayetaka tumsamehe tu, ili tuwe kitu kimoja.
Tumsamehe. Tumsamehe. Unajua bwana mdogo, ukisamehewa basi umejiunga kitu hiki kimoja cha ujamaa na ujirani.
Mimi nipo na nyinyi. Kabisa.
Ukitugeuka basi tunakuachia Mungu.
Mimi mzee Kobo Kilanga Komo. Sirudi tena mimi. Mimi unavyoniona.
Mimi naona hapa tumemaliza, tupeane mikono basi yaishe, au sio bwana Kobo?
Yaishe. Yaishe kabisa. Yani amani kabisa.
Amani
Mzee Kobo mimi nimeungana na nyinyi sasa hivi makamanda sisi.
haina shaka. Sasa bwana Kobo ulikuwa unaendelea wapi?
Mimi bwana nilikuwa nakwenda huku. Sasa nitizame Hii safari yangu ina mkosi nini?
Hapana.
Basi
Jamani, basi twende.
Nilikuwa namleta huyu bwana kwako tu.
Haina shida. Twende na mimi nikakununulia hata sigara mbili tatu.
Na mimi tena narudi bwana.
Ah, haki ya Mungu.